Ni video editing tips tena, na leo ni synchronization process. Lakini kabla ya kuanza synchronization process kutoka mwanzo mpaka mwisho hatua kwa hatua, lazima kwanza tujue umuhimu wa synchronization process kwenye video production. Hizi ni video mbili ambazo zimechukuliwa kwenye simu moja kwa kamera tofauti tofauti kutoka kwenye angle tofauti. Kwa hiyo ili kufanya synchronization process zinatakiwa zikae kwenye bars mbili tofauti, bar tofauti, kwa alafu niziweke zikae sehemu moja. Then tunakuja tunaziselect zote kwa pamoja, alafu tuna right click. Kisha maliza right click, tuna synchronize. Kama tuna click hapo synchronization, tunakuja hapa tuna select mix down, alafu tunaweka okay, alafu tunasubiria kidogo, alafu video zetu zinakuwa tayari zimeshafanywa synchronization. Kwa hiyo tunakuwa tunazikata kule ambako hatutaki kutokea kwenye video yetu, kama huku hivi nakuja kwenye wembe yangu hapa na pakata kwenye wembe na pakata, na huku pia nakuja nakata, alafu nikishamaliza hapo na ndio sijakata sehemu moja, nakata na hii hapa. Nikishamaliza nakuja kuzitoa hizi hapa, Control X na Control X, na pale nimezitoa hizi hapa, zinakuwa ni zile video mbili ambazo zote zinaenda kwa pamoja, zinaongea kitu kimoja. Kama unasikia sauti zinaendana na nani yetu. Baada ya hapo sasa ndo tutakuja kuanza kutengeneza wapi pakae wapi. Na hapa tunakuwa tumefikia mwisho wa synchronization process ambayo tumefanya kutoka mwanzo mpaka mwisho. Basi nawashukuru sana, nawaomba wale ambao bado hatujasubscribe ili kusudi kuwa wanafamilia wa Shao Digital na kuendelea kufuatilia tips za kiteknolojia kama hizi, basi muweze kusubscribe. Asanteni sana,